Mimi furaha yangu ni kwamba kuna teams zimejitokeza, at least inashinda kitambo yenye tulikuwa na matimu chache chache, but saa hii kuna teams na tunahimiza zingine ziendelee kukuja. Hatujafunga registration bado. Kama kuna timu bado inataka kuregister, tafadhali tunakukaribisha kuja uregister, tuendelee. Na shule pia zenye bado zinataka kuregister watoto, kwa saa hii tunatembea sana na schools. Tafadhali shule kama kunayo yenye haijaregister na inapenda kuregister watoto wacheze, kujeni, mlango bado iko wazi, turegister watoto tusonge nao pamoja. Wale sponsors, especially those people vying for women rep seat, watoto ndio hawa tunataka kuona saa hii kama mtatufanyia kazi, kwa sababu kama watoto wanateseka, hawa watoto hata kupata tu transport ya kuwafikisha hapa kwa uwanja ni balaa. Na nyinyi mumeona hata vile CHAN imekuwa ikicheza, kuna watoto wamefaidika, president amewapea pesa, wamelipwa pesa mingi sana. Kuna wale hata wamejenga manyumba na hata wakiendelea kucheza wanalipwa, na hiyo ni mguu, wanatumia mguu kupata pesa. Kwa hivyo msiwaachilie watoto ati watoto wasichana kazi ni kukaa tu nyumbani. Waachilieni watoto wasichana wakuje kwa uwanja, pia wapate nafasi ya kwenda huko mbele, wapate kitu wasaidie familia ama wajisaidie wenyewe.
Langu kwa washikadau na sponsors wa football kwa mpira wa kina dada, kina dada tu ni kama hawa vijana wetu wavulana, na tukaweze ku assist sana kwa mpira wa kina dada, kwa sababu ukiangalia hata national team zetu saa hizi zile zinafanya vizuri ni zile za kina dada, na mpira wa kina dada uko marketable. Kuna vilabu kule nje zinataka wachezaji wa kike, zile zingine ziko kwa timu za Ulaya wazungu, kuna zile ziko Arab kwa Waarabu kule, kuna timu za Afrika. Hata hapa Kenya kuna timu kama Kenya Police Bullets, kuna timu kama Ulinzi. Hawa wachezaji wanadada wakienda kule wanapewa kazi, na kwa hivyo mpira inawasaidia kama kiteka uchumi. Kwa hivyo nitawahimiza tu sponsors na community waweke sana support kwa kina dada kwa sababu vile vile hawa kina dada tukiwa engage kwa uwanja hivi tunawaepusha na mambo mengi kule nje. Ile unaelewa, watoto wa kike wako delicate, na tukiweka uwanjani hivi, wakitoka uwanjani kama wamechoka, wataenda tu nyumbani walale, hawatapata muda wa kutembea tembea kule nje, na labda wajiingize katika madhara kama vile mimba katika jamii, wengine labda wajiingize kwa madawa ya kulevya. Kwa hivyo hii sports ina keep busy, apart from hiyo employment inawasaidia pia kugrow physically na mentally.
Hizi talents zinasaidia watoto wasichana na mambo ya gender, nini, gender violence, so wana keep busy hapa ndio wasipatikane mambo mengine. Then nimekuwa naye leo, nilikuwa na hope ningecheza 45 minutes but nikapata nimecheza 25 na 30 minutes. I hope next time game zitakuwa sawa, na then kwa game imekuwa tough, hakuna mwenye ako rahisi kuachilia. Unaona game wasichana wamejituma. Yoyote mwenye ako ready kusponsor hii game ya wasichana, watoto wako, niko na watoto hapa wa JSS na wa form 3 na form 4. Wote student na train najaribu kuchezesha at least wapate talent huko mbele.